Mbunge wa Tabora Kaskazini Mheshimiwa Almas Maige ameendelea kuimarisha shughuli za Chama cha Mapinduzi kwa kuchangia ujenzi wa ofisi za kata, ambapo safari hii amechangia mifuko ya saruji yenye thamani ya shilingi 1,750,000 katika kata ya Mabama. Mara baada ya kupokea saruji hiyo, baadhi ya viongozi wa CCM wilaya ya Uyui Kaskazini na kata ya Mabama wamempongeza Mheshimiwa Almas Maige kwa kushiriki mchango wake katika chama.
Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati na tunaomba shukrani hizi mfikishie Mheshimiwa mbunge. Tunashukuru kwa kuendelea kutupushi katika jengo letu la Chama cha Mapinduzi kata ya Mabama, na sisi tunamwahidi msaada anaoendelea kutupa hatutamwangusha. Tutafikia kwenye malengo ambayo tumejiwekea sisi wenyewe wajumbe wa kamati ya siasa. Tunampenda sana na Mungu ikimpendeza aje siku moja aje tuone ni shughuli gani zinaendelea kwenye ofisi yetu. Tunamshukuru sana na asante sana.
Mimi binafsi kwa niaba ya kamati ya siasa na sekretarieti ya kata ya Mabama nitoe pongezi nyingi sana kwa Mheshimiwa mbunge wetu Almas Maige kwa jinsi anavyotuunga mkono Chama cha Mapinduzi. Nikiwa na kumbukumbu za haraka huku nyuma amenisaidia matawi mawili kuyanunulia viti na ofisi ya kata, lakini na leo hii ametuunga mkono mifuko 30 na leo ametuletea tena mifuko 50 za saruji na fedha taslimu shilingi 500,000. Kwa kweli hatuna neno jingine la kuongeza, ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe afya njema katika kipindi hiki cha ubunge, lakini na sisi tuseme watu wa kata ya Mabama tutamlipa fadhila pindi popote atakapokuwa panahitajika kutumia nguvu zetu.
Ndugu katibu, napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa mbunge Almas Maige. Tunamshukuru sana kwa saruji mifuko 50 na pesa taslimu 500,000 aliyotupatia ili kutuwezesha kuendeleza ujenzi wetu wa ofisi ya CCM kata ya Mabama. Najua hii ni awamu ya pili kutupa saruji, tunamshukuru sana na tunajua anatusaidia sana katika kata hii ya Mabama katika miradi mbalimbali, tukiangalia afya pamoja na elimu. Tunashukuru sana na tunamwomba Mwenyezi Mungu amjalie hiki kidogo ambacho anajibanabana na kutujali sisi wananchi wake wa jimbo la Tabora Kaskazini, aendelee kutukumbuka na tunampenda sana na tunamwahidi kwamba tutakuwa pamoja na yeye na tutashirikiana naye katika kuendeleza maendeleo ya watu wa Tabora Kaskazini. Asanteni sana, Mungu ambariki sana na karibuni sana Mabama.
Kwanza namshukuru sana Mheshimiwa mbunge mchapakazi wa jimbo hili, mpenda maendeleo, mpe salamu ya Kijeda, mwambie Mabama tuko pamoja naye na hatutamwangusha. Hakuna kelele, kata Mabama imetulia na sisi ni wachapakazi, tutasimamia vizuri na jengo litakuwa vizuri lenye ubora wa kiwango cha juu. Salamu nyingi zifikie Mheshimiwa mbunge pamoja na katibu wake mtekelezaji, anatekeleza vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi. Niseme hivi, asante sana kwa kutupa msaada huo, na si asiishie hapa, aendelee kutupa msaada mingine zaidi na zaidi. Asiogope Mabama, Mabama ni ya kwake na hakuna majungu. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Namshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kutushika mkono kwenye miradi ya serikali, lakini pia miradi ya chama. Kwa miradi ya chama ameanza kutupa viti, lakini pia alitupa mifuko 30 kwa ujenzi, kwa awali ya kuanzia ujenzi, lakini ametupa mifuko 50 na shilingi 500,000. Mwenyezi Mungu ambariki sana. Lakini kwenye miradi ya serikali Mheshimiwa mbunge ametupa milioni 6 shule ya msingi Tumaini Shikizi, lakini Mheshimiwa mbunge huyo huyo ametupa shilingi na ametupa mifuko ya saruji 100 kwa ujenzi wa zahanati ya Utula na boma limekwisha kamilika. Kwa hiyo sina cha kumlipa, niseme Mungu ambariki sana na tuko pamoja na yeye. Na kwa sasa ameahidi kukamilisha soko la Mabama, lakini milioni 80 amenipigia simu na zimekwisha ingia kutoka halmashauri, ziko kituo cha afya kwa maana ya kwenda kumalizia jengo la mama na mtoto na upasuaji. Kwa kweli Mheshimiwa mbunge ameendelea kutupa sapoti. Zahanati ya Katunda ameleta mpima maji na amekwisha pima maji na muda wowote zahanati ile itakwenda kufunguliwa. Mimi niseme pamoja na kamati yangu ya siasa, hatuna cha kumlipa Mheshimiwa mbunge, lakini tutamlipa fadhila. Na kwa sasa asiogope, aendelee kuleta miradi ya aina mbalimbali, iwe ya chama iwe ya serikali. Sisi tuko pamoja, tutaipokea. Mabama mpya haina makundi, haina majungu, na tunamtambua yeye mheshimiwa wetu mbunge wa jimbo la Tabora Kaskazini. Tutaendelea kumpa ushirikiano na tutashirikiana naye bega kwa bega. Asante, naomba kuwasilisha.
Kwa niaba ya ofisi ya mbunge, katibu wa mbunge Mwajuma Nasoro Abdallah Alikuwa na haya ya kuzungumza, huku kubwa zaidi ni kuwataka wafate ushauri wa ujenzi wa awamu kwa ofisi ya chama kata ya Mabama ili kuepuka kukodi majengo na kuyatumia kama ofisi za chama.
Mheshimiwa Mbunge Alhaji Almas Athumani Maige ameniagiza nije nikabidhi saruji mifuko 50 pamoja na fedha za ujenzi za fundi 500,000 katika ofisi ya CCM Mabama kwa ajili ya kutekeleza ujenzi. Hivyo leo nimekutana na kamati ya siasa ya kata ya Mabama na kukabidhi fedha hizo. Mheshimiwa Mbunge ameniagiza niwakumbushe ndugu zetu wafate ushauri uliotolewa na ofisi ya CCM wilaya ya Uyui kwamba wajenge kwa awamu, wajenge ofisi na baadaye wafate maeneo mengine ya ofisi, ili mradi tu ofisi ianze kutumika na wana CCM wa kata ya Mabama waanze kutumia ofisi yao na kuepuka kwenda kuwazima ofisi za serikali na maeneo mengine. Lakini Mheshimiwa Mbunge anawasalimu sana, lakini anawaomba sana fedha zitumike katika kuboresha na kujenga ofisi na si vinginevyo. Ustadi mkubwa katika matumizi ya fedha bila ulaghai. Vile vile Mheshimiwa Mbunge ameshaleta baadhi ya vifaa hapa kata ya Mabama, ameleta saruji na viti kama viongozi walivyosema, lakini Mheshimiwa Mbunge huwa ana kauli moja, huwa anapenda sana kusema, gongeni mtafunguliwa. Tarehe 8 mwezi wa 8 Mheshimiwa Mbunge alifanya ziara hapa Mabama. Alipofanya ziara alikagua pamoja na ujenzi wa ofisi ya kata ya Mabama. Alipofanya ziara ndipo alipoahidi wana Mabama kwamba ataleta mifuko 50 pamoja na 500,000 fedha ya ufundi. Na vyote hivyo leo tarehe 13 mwezi wa 9 Mheshimiwa Mbunge wa jimbo la Tabora Kaskazini amevitekeleza kwa kuniagiza mimi katibu wake kuja kuleta vifaa hivyo pamoja na pesa taslimu. Utaona Mheshimiwa Mbunge hana ubabaishaji, hadanganyi, anatimiza, hakuna kilichopungua. Vyote alivyoviagiza, alivyoviahidi amevileta hapa na nimevikabidhi kata ya Mabama. Kwa hiyo sisi tunachoendelea kuwaomba hapa kata ya Mabama waendelee kuunga mkono serikali, lakini waendelee kujitolea katika shughuli za kimaendeleo, waanzishe mradi panapohitajika, lakini vile vile waendelee kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio kinacholeta viongozi bora na waleta maendeleo. Asante.